Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Ndugu washiriki, katika maadhimisho haya ya miaka 20 ya kuanzishwa kwa Bodi ya Mikopo, ikiwa imeshatoa huduma kwa Watanzania wasiopungua 800,000 kwa gharama ya fedha za Kitanzania trilioni 8.2. Imekuwa ni dhamira ya serikali yetu kuona bodi hii inaongeza ubunifu na ufanisi katika kutoa huduma zake. Hivyo tunapenda kutoa pongezi sana kwa bodi hii kufikia hatua hii na hata kuonyesha ubunifu mkubwa katika utoaji wa huduma. Ni kweli mmethibitisha ni miaka 20 ambayo mmekuwa, ni miaka 20 ambayo inaonyesha ni ubunifu mkubwa. Kipekee napenda niwapongeze sana. Vile vile napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais tena kama ambavyo mwenyekiti wa kamati yangu alivyosema kuwa katika awamu ya sita fedha za mikopo zimeongezeka kutoka bilioni 570 hadi bilioni 787. Jamani, tunasemaje kwa hilo? Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweka kipaumbele katika sekta ya elimu. Kwa kweli katika nyanja zote, elimu ya awali, elimu ya msingi, sekondari, elimu ya kati, Mheshimiwa Rais ameweka kipaumbele na tunampongeza sana kwa maono yake. Ndugu washiriki, pamoja na kwamba maonesho haya yana lengo la kuelezea na kudhihirisha safari ya mafanikio ya Bodi ya Mikopo, tutafurahi pia kusikia kutoka kwa wananchi na wanafunzi juu ya mrejesho wao juu ya kazi za bodi hii. Kama ambavyo tumeshaelezwa, tumeanzisha clinic. Mwenyekiti ya bodi alishangaa, clinic tena? Clinic sasa hivi ni temu ambayo inatumika katika sekta mbalimbali, kwamba wadau wengi wanafika eneo hilo ambalo limeandaliwa na wanapata tiba ya masuala mbalimbali. Swala la mikopo ni swala nyeti, ni swala muhimu kwa Watanzania, hivyo imekuwa ni vizuri sana kuwa na matukio au kuwa na kliniki hii ambayo itawaelewesha Watanzania masuala mengi yanayohusu mikopo na urejeshwaji wa mikopo, lakini pia watawaeleza Watanzania juu ya bunifu mbalimbali zilizopo. Tunatambua nchi yetu inakwenda kidijitali na ukweli tunaona safari ya Bodi ya Mikopo pia ipo kidijitali. Kwa wananchi mnakaribishwa kuja kutoa maoni yenu, lakini pia kuweza kupata ufahamu juu ya utekelezaji wa kazi za Bodi ya Mikopo. Tunawaomba sana, tunawakaribisha Watanzania walioko Dodoma, lakini pia katika vituo vile vingine ambapo huduma hii inaendelea kutolewa, basi waende kukaribia katika maeneo hayo ili waweze kupata taarifa sahihi juu ya utendaji wa Bodi ya Mikopo. Lakini pia hii iwe ni fursa kwa wananchi wa Kitanzania kutoa maoni yao kwa namna gani wangependa bodi hii ifanye kazi ili iwafikie wananchi wengi zaidi. Kwa hiyo Watanzania wenzangu mnaonisikia, karibuni katika vituo mbalimbali ili muweze kupata taarifa hizo. Kama mwakilishi wa Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia na kiongozi ninayesimamia masuala katika wizara hii, ninayo mambo muhimu ambayo ningependa kuzungumza nanyi. Katika maadhimisho haya ya miaka 20 ya kuanzishwa kwa Bodi ya Mikopo, kama wadau wa elimu nchini, tumeshuhudia mambo mbalimbali yaliyofanywa na bodi hii, na nitayasema tu machache. Wameshafanya mengi, lakini nitaongea kwa uchache. Jambo la kwanza, Katika kutimiza dhamira ya serikali kuhakikisha Watanzania wananufaika na elimu ya juu, bodi hii imeendelea kuwapunguzia mzigo wazazi na walezi kuhakikisha kuwa watoto wa Kitanzania ambao wanakidhi vigezo basi wanapata mikopo bila ubaguzi, lakini pia kwa kufuata masharti na vigezo vilivyowekwa. Kwa hili bodi ya mikopo tunawapongeza sana kwa uratibu wenu. Jambo la pili ni upatikanaji bora wa huduma ambapo bodi ilifanikiwa kutekeleza huduma hizo. Bodi imeboresha huduma kwa kuweka mifumo ya kidijitali ya kutoa huduma na hivyo inaweza kumsaidia mwanafunzi kuomba mikopo sehemu yoyote alipo. Swala hili limepunguza changamoto ya kuomba mikopo kwa kutumia njia ya kianalojia, njia ya makaratasi ambayo kwa kweli wakati mwingine ilikuwa inaletea changamoto ambazo zilipelekea wanafunzi wengine kushindwa kupata mikopo kwa sababu ya namna tulivyokuwa tunafanya kazi. Jambo la tatu, napenda nipongeze pia uwepo wa maafisa wa mikopo katika taasisi zetu za elimu ya juu. Ninatambua kila taasisi ya elimu ya juu ina afisa ambaye yupo katika taasisi ile kuwasaidia wanafunzi kuratibu zoezi la kutoa huduma na upatikanaji wa mikopo, lakini pia kuwasaidia kutatua changamoto mbalimbali zinazojitokeza. Lakini pia ninawapongeza bodi, wamekuwa na makubaliano kati ya bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu Tanzania Bara na ile bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu Zanzibar. Na hii imeimarisha ushirikiano katika kubadilishana taarifa, imeongeza uzoefu na ujuzi kwa lengo la kuongeza tija na ufanisi katika taasisi hizi mbili. Kwa hiyo masuala ya mikopo yanatekelezwa kwa ufanisi kwa sababu ya ushirikiano uliopo kati ya bodi ile iliyoko kule Zanzibar na bodi iliyoko Tanzania Bara. Na hii kwa kweli imedhihirisha ushirikiano uliopo kati ya Tanzania Bara na Tanzania Visiwani, kwa sababu sisi sote ni nchi moja. Kwa hiyo taasisi zetu zinaposhirikiana inaleta ufanisi mkubwa zaidi katika utendaji wa kazi za serikali, na hii imesaidia pia kuleta umoja na ubora wa kiutendaji.